My husband and I'm pregnant.
Uko na mimba?
Yeah, 6 months.
Unataka?
Nipende.
Unanipenda kama nani? Mimi sitaki. We.
Gosh, huyu ni brother yangu unafanyia hivi.
Ni nini ananipea?
Sasa mbona umfanyie hivyo?
Ni wewe unafaa kunipea ama ni yeye?
Mbona ugonge? Mbona salimia huyu?
Babe, like seriously? Like seriously? All this year hujani miss mimi?
Sasa unanibeb na hata huwezi msalimia. Si umsalimie kwanza ndio ujue ni nani.
Huyu ni nani kwangu? Namsalimia kama nani?
Msalimie kwanza then you will know what next.
Kama wait, kuna hapa. Nani hamtaki kusema ukweli hapa? Jikuna hapa. Hapa kwa ni mguu. Najua ujinga
Na si mlisema hamwezi fanyiwa kitu?
walisema hivyo, jikune.
Walale chini kwanza.
Laleni chini, jikune, jikuna hadi mlale chini mkauke. Mimi ujinga sitaki. Jikune wewe. Wewe kwanza wewe ndio unataka, wewe ndio mbaya. Wewe ndio mbaya kabisa.
Eh, ni ukweli venye daktari amesema.
Na hiyo pete ilikuwa na uchawi gani hiyo?
Hiyo pete.
Ndugu yangu, sasa mi nataka nikupee siku kidogo, sitakupea siku mingi kwa sababu ya muda. Nataka nikupee siku 2 ili ukaweze kurudisha vitu za wenyewe kwa sababu uko nazo.
Sina do zake sahi. Do zenye alikuwa amenipatia ni business of which tulienda loss. So mimi hata hiyo business inaenda kufungua ingine, si hata wewe unajua mkienda loss ni kama ni contract yenye mmemake. Mkipata profit you share the profit, mkienda loss you share the losses. So mimi nilikuwa nimeamua haina haja nimwambie that nilienda loss, so you have to open another business. Nikifungua hiyo business ingine nimintroduce kwa profits. Juu now sahii nimelearn.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Aga Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So manze, last time tumekuwa hapa na Sheli na Jimo. So muliona vile tulifanya. Tulikuwa tunataka kusaidia Sheli pia list asiende kubaya. So tulimsaidia. Daktari yako hapa alisema tukitoka hapa tunaenda ku make sure amepata vitu yake, na kama itashindikana na kama vitu si mingi aelekee tuende nyumbani, aende kama amefika safe. So Moraa pia anataka vitu zake kutoka kwa Benja, and before tuende into nafsi kwanza tujue kila mtu akoje. So Moraa, uko aje?
I'm good lakini not that good, but I hope I'll be okay.
Kabisa. Daktari, uko aje?
Niko salama ndugu yangu.
Benja, uko aje?
Venye imefika ni kama siko sawa juu mnanifuatilia sana.
Sasa tunakufuatilia sana aje? Sasa ndugu yangu ukisema tunakufuatilia sana, sababu si ukiwa na kitu ya mtu definitely lazima akufuate, si ndio?
Hataki kufuatiliwa akiwa na vitu za watu. Tunakufuatilia sana, hata una haya wewe.
So Moraa, tulikuwa tunataka tutajie zile vitu zako zenye Benja ako nazo, alafu daktari ataona vile atakusaidia.
Okay, nilimtumia pesa. Akaenda akabai shamba, then akafungua na biashara. Nimeenda kumuuliza hiyo biashara zenye umefungua ziko wapi, hataki kunionyesha. So mimi nataka vitu zangu back. Sitaki kujua. Nataka vitu zangu back, kila kitu before niende. Yeah.
So nikuulize, umesema umekuwa ukimtumia pesa ukamwambia afungue biashara na afanye nini? So hii pesa yote umekuwa ukimtumia afanyie nini exactly?
Okay, nilimtumia nikamwambia at least I keep keep nikikuja tuone place yenye tunaenda kubai shamba. Sijui sasa hizo pesa amegawa akaenda kufanyia vitu zingine, hadi sielewi. Actually sielewi.
So far kitu amefanya tuseme tu ni kufungua biashara.
Biashara of which hataki kunionyesha mali ziko. Yeah.
Umejaribu kumwambia kuonyesha lakini hataki kukuonyesha maliko.
Hataki, like amekataa.
Na ndugu yangu, mbona hutaki kuonyesha Moraa penye umefungua biashara?
Unajua biashara sijakataa nilifungua, but si unajua in business tunakuanga na profit na loss, of which niliingianga loss, ikabidi nimefunga hizo biashara.
Mbona hutaki kunionyesha?
Ilikuwa big loss, ikabidi nimefunga biashara. So sikumwambianga, nilikuwa nataka nikifungua biashara ingine ndio sasa nimintroduce kwa the new business, of which nilikuwa na plan kufungua before the end of the year.
So tuseme ulifungua biashara ukapata loss, ama unajaribu kusema nini?
Nilifungua biashara nikapata loss. Nilipata loss, so nikafunga. Of course definitely lazima ningefunga juu I was going Loss. So
Hiyo loss hata imetokana na ujinga yake.
So tuseme hiyo biashara.
Juu umefungua biashara hata ujielewi wewe.
So biashara umeifunga sasa hivi vile tunaongea, umefunga biashara ama ni aje?
Yeah, nimeifunga, it is like 2 months ago since nifunge hiyo biashara. So sahii I was thinking ni open another business, then ni introduce the new business.
With my money.
Sasa
Another biz with my money, right?
unajua sasa shida ni Moraa sasa yeye hataki. Yeye anataka tu apate vitu zake, si ajipe shughuli tu.
Sitaki
So the only option tuko nayo sahii ni either yeye akubaliane na hiyo ama ajisort.
Ati ajiso tena.
Nikubaliane na nijisort na pesa zangu uko nazo. Nikubaliane na nini? Na kufungua biashara with my money. Ujielewi actually.
So unajua Moraa anataka tu vitu zake bro, si kusema ati ajiso tena.
Nataka vitu zangu, sisi mambo na kujisota.
Mi
Hakuna kiburi.
so currently I don't think kama anaweza mfanya nini, kama anaweza think of mi kumrudishia do juu ni kama sina do zake sahii. Do zenye alikuwa amenipatia ni business of which tulienda loss. So mimi hata hiyo business yenye naenda kufungua ingine, si hata wewe unajua mkienda loss ni kama ni contract yenye mmemake. Mkipata profit you share the profit, mkienda loss you share the losses. So mimi nilikuwa nimeamua haina haja nimwambie that nilienda loss, so you have to open another business. Nikifungua hiyo business ingine nimintroduce kwa profits juu nao sahii nimelearn.
Na nimesikia akisema alikuwa kutumia pesa mfanye mambo mawili matatu, simuweke mununue shamba alafu mfungue na biashara. So kitu umefungua ni biashara, hii pesa ingine iko wapi?
Shamba venye nilikuwa nimewambia nilinunua shamba.
Ulinunua shamba.
Mbona ukanunua shamba na nilikwambia aje?
Nimenunua shamba.
Let me come tuone place tunabuy shamba.
Yeah.
Then saizi unasema hauna hata bob. Ni hivyo nimesikia mapya mimi nimejielewa vibaya. Hauna hata bob yangu.
The reason why nilibuy hiyo shamba, nilipata good deal. Shamba yenyewe ilikuwa in a good place, cheap, that is why I had to buy. So
Na mbona hukuambia Moraa umenunua shamba?
ningemwambia, but like si unaona lazima inge take time to come to an agreement like nafaa ninunue hiyo shamba.
So ukaona
So that is why niliona acha tu nibuy hiyo shamba. Nikibuy then baadaye nitakuja kumwambia.
Lakini hujamwambia bro.
Sasa unajua siwezi anza kumbeg ama like, ni kama najaribu kumpembeleza ndio nimwambie ni fulfill the yenye hiyo shamba iko. So yeye mwenyewe ni anafaa akuje down anyenyekee, then nimuonyeshe penye hiyo shamba iko.
down what na pesa ni zangu. Si pesa ni zangu. Mbona hukuniambia tu agree? Unajua aki
Na mbona bro, kwani si aungemwambia umenunua shamba baada akiwa Gulf?
Shamba nilinunua, si ndio? But sasa hiyo ilikuwa inataka ikuwe ni kama ni more of a surprise pia akifika Kenya, unaona? Sasa si ni ile ningeenda nimintroduce kwa hiyo shamba. It was like ni a good deal venye nimesema. Shamba yenyewe iko in a good place, ni kubwa. So that is why niliamua akifika Kenya it will be one of the surprises yenye nitakuwa namintroduce kwayo.
So unajua kuna kitu unatuficha. So unataka daktari atusaidie kidogo. So daktari, huyu jamaa amekuwa akitumiwa pesa, akaambiwa anunue shamba, akaambiwa hiyo pesa iweke, alafu Moraa akitoka Gulf wakuje waende waangalie wanunue shamba na wafungue biashara. So kitu amefanya tu ni kufungua biashara. Na hii pesa ingine imeenda wapi? Amefanya mambo ingine hapa gani hapa katikati?
Ndugu yangu, wacha sasa nikwambie kwamba hii kazi ambayo tunafanya hatuko hapa kwa ajili ya kunyanyaza mtu. Sisi tuko hapa kwa ajili kila mtu apate haki yake. Na nataka nikwambie ndugu yangu kwamba huyu ni ngumu sana kupata mwanamke anatoka huku nchini kwenda kutafuta riziki kwa sababu ya kusaidia familia. Na wacha nikwambie, mimi sitakubali kuona mambo kama hayo yakitendeka, kwa sababu huyu dada alienda akatafuta pesa yake, ameweza kumwamini huyu mume wake kwamba watasaidiana kimaisha kupitia kwa hiyo pesa. Na wacha nikwambie ndugu yangu, huyu kijana Benjamin vile anavyosema ati hiyo pesa alinunua shamba, nataka nimwambie kwamba hii pesa, kuna pesa ambayo aliweza kununua gari ya Uber.
Kwa hii pesa ya shamba alinunua gari hapo ama pesa gani unasema vizuri?
gari ya Uber? We ukanunua pesa za shamba gari ya Uber wewe?
Daktari? Ngoja kwanza daktari atuambie.
Kuna kitu sielewi hapo.
Aha. Ati?
Wacha nikwambie kwamba hiyo pesa haijapotea.
Kwa sababu kuna gari ambayo alinunua ya Uber ambayo inampea pesa kila siku. Hiyo gari alinunua hii pesa ambayo alikuwa ametumiwa na Moraa.
Na nimesikia akisema ya kwamba biashara ilianguka, biashara ifanyi. Anaweza kuwa anatuambia ukweli?
Wacha nikwambie ndugu yangu, hii pesa ambayo alikuwa ametumiwa, aliweza kufungua biashara na hii biashara ni ya hoteli. Na wacha nikwambie ndugu yangu kwamba hii kazi ambayo ya biashara, acha sema ukweli kwamba imeanguka. Hii kazi inaendelea vizuri na kijana anapata pesa.
Biashara sasa inaendelea na bro natuambia biashara yake imeanguka.
Anasema imeanguka na bado inaendelea. Unapata pesa day in day out na unakataa.
Ulisema biashara imeanguka bro, na tunasikia biashara inaendelea.
Wewe mwenyewe venye ulikuwa unajua, venye nilikuwa nimemwambia niko na bibi. Hiyo bibi yangu ako na biashara yake na mimi niko na yake. But now juu yeye ako kazi, mimi ndio manage hizo biashara zote. So yangu iliangukanga. So sasa hii biashara niko nayo currently ni ya bibi yangu.
Sasa nani alifungulia hiyo biashara?
Ni yeye alijifungulia biashara.
Daktari, ni ukweli?
Wacha nikwambie ndugu yangu, sitaki kuanza kudanganya mbele ya watu. Kwa sababu unajua ndugu yangu, hii pesa ambayo alitumiwa, huyu bibi yake ambaye ametoroka saa hii hayuko. Hii pesa ambayo ndugu yangu alikuwa ametumiwa, yeye ndiye aliweza kufungua hii biashara. Na hii biashara yote ni ya pesa ya Moraa. Na hii pesa ndiye alitumia kumwachili huyu bibi yake anafanya kazi ingine, kwa sababu ndugu yangu anasema kwamba hii biashara yote ndiye ana manage. Wacha nimwambie hii pesa ambayo alitumia kutumia huyu bibi yake akaweza kupata kazi na akaweza kumwandika. Hii pesa yote ilikuwa ya Moraa. Hakuna pesa yoyote huyu Bianca, huyu bibi yake mwenye alitoroka aliweza kuchangia. Ndugu yangu, wacha nikwambie kwamba sisi hatuko hapa kwa sababu ya uongo. Na unajua ukiongea uongo mwishoe ndugu yangu utapata punishment ambayo ni mbaya sana. Kwa sababu unajua hiyo ni haki ya mtu. Sipendi kabisa kuona mtu haki yake ikipotea na vitu zake ambazo amefanya zimeweza kupotea kwa njia mbaya. Ni ngumu sana kupata mwanamke akienda kufanya kazi na anakutumia pesa wewe mkaweza kufungua biashara. Hiyo pesa yote inaendelea vizuri. Na ndugu yangu nataka nikwambie kwamba mwishoe utaleta hizo vitu.
Ndugu yangu, si ufunguke tu tuambie kweli. Sababu unajua daktari mambo yake vile huwa anafanya. Usitake kujikuna, usitake kubweka kama umbu, usitake kufanyiwa kitu mbaya, ndo tuambie ukweli.
Sema tu kweli.
Si utuambie ukweli. Kuna biashara umefungua mara mbili, kumbe hata si moja.
Biashara niko na biashara moja peke yake. Na hiyo gari yenye mnasema, hiyo gari yenyewe ni ya bibi yangu na ndiyo anatumia kwenda nayo kazi.
Sasa unajua huwezi tuambia ati gari bibi yake alikuja of a sudden akafungua biashara, of a sudden ndio amenunua gari, of a sudden ndio amepata kazi, na daktari amesema kwamba wewe ndio ulimtafutia kazi, hii biashara wewe ndio umefungua na pesa ya Moraa, na hiyo gari umenunua na pesa ya Moraa, lakini unakataa.
Umekataa kusema ukweli? Unakataa na daktari yako hapa anasema kila kitu ukweli. Wewe umekataa.
Penye imefika mimi hamwezi nitisha na daktari.
Hauwezi tishwa na daktari.
Haizi na daktari.
Kuna legal procedures zenye mnaweza fuata. That is the only thing yenye naweza advise.
So bro, nikwambie ukweli, unaona kitu yoyote uko nayo ya Moraa, hiyo nayo upende usipende utarudisha.
Utarudisha. Utarudisha.
Hiyo nayo ni kawaida. Hiyo kitu yoyote uko nayo ya Moraa, jua tu unarudisha, upende usipende. Je, kama unatupata, je kama unatusikia.
Hamwezi nilazimisha kufanya kitu yenye sijapenda ama sijafunguka kutoka kwa roho yangu.
Upende usipende, utarudisha my property back.
Sasa unataka kufungua nini roho na mwenyewe anahitaji vitu zake? Ni roho gani hii unataka kufungua ndugu yangu?
Na penye nilisimama nikamwomba hizo vitu, yeye peke yake ndiye alinipea.
Na si ndio huyu hapa. Na si ndio huyu hapa anaomba vitu zake.
Yeye kitu anafaa afanye ni anipee muda nifikirie, nione portion yenye nitampea.
Muda gani wewe? Muda gani unataka upewe?
Utanipea muda niende nifikirie, nione portion yenye nitakupea.
Sitaki kujua. Mimi nataka nifanye vitu zangu. So fanya venye utafanya unipe vitu zangu back. Muda gani unataka wewe?
Lazima Pewe muda nione portion yenye nitampea.
Okay.
So
Muda ya kufanya? Eh? Nikupea muda udu.
ya kufikiria.
Hivyo saa hiyo fikiri.
Unataka kuenda kufikiria nini? Na bibi alienda wapi? Mbona ametoroka?
Lazima ni organize vitu zangu, nione portion ya vitu zenye nitampea.
So unataka kugawa vitu ya Moraa,
Oh my goodness.
Vitu gani?
mali yake.
Ugawe vitu zangu. Hiyo ndio muda unataka nikupe uende ugawe vitu zangu?
So wacha tufanye hivi. Na by the way, bibi yako ameenda wapi? Mbona ametoroka? Nimesikia daktari akisema alitoroka.
Alienda kwao kidogo, hajatoroka.
Ni sawa, hiyo si issue yetu sababu tunataka yule mtu ako na kitu ya wenyewe sisi arudishe tu hapa hapa. So daktari, tunataka Moraa apate vitu zake. So useme tu muda unapea huyu jamaa, useme tu kama ni siku ngapi, alafu aturudishie vitu ya Moraa.
Utake usitake. Unirudishie vitu zangu.
Ndugu yangu, wacha nikwambie kwamba hii kazi ambayo unajua, nimesikia ndugu yangu anasema kwamba tuweze kufuata sheria. Nataka nimwambie kwamba sisi punishment yetu haiwezi kukujia kama wewe hujafanya makosa. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba sisi punishment yetu inakukujia kwamba ukiwa umefanya makosa.
Ni ukweli kabisa, ukweli.
Nataka nimwambie, amesema kwamba unajua ndugu yangu, sisi tunajua hii mambo ambayo mnaenda mnafanya hii pesa mnaenda mnaonga huko mbele kwa kesi ili mtu aonekana kwamba yeye ndiye kuna makosa ili mkaweza kumnyanyasa. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba mtu akikuja kwa daktari asaidike, sisi tunafuata mambo yetu. Na nataka nikwambie kwamba umesema kwamba hatutufuata sheria, na ni ukweli ni kwamba hizi vitu umekuwa ukitumiwa na umekuwa ukitaka kufaidika wewe mwenyewe ili ukaweze kumnyanyaza huyu Moraa. Wacha nikwambie ndugu yangu, mwishowe ukimea kiburi kwamba ati hautarudisha hizi vitu, wacha nikwambie ndugu yangu
Kiburi inakatwa.
utaweza kujutia. Na nikwambie ndugu yangu, wale ambao wote wamepitia hapa wanaweza kukuelezea kama unaweza wapata.
Unaweza mpia habari. Daktari, nadhani hata yeye anajua sababu kujikuna alijikuna kidogo. Uliona vile alijikuna akaongea, sasa hii unaona tu anatulia na angalia. So anajua kona nani vizuri. Tu afungue roho aseme hiyo vitu inarudi lini, sababu daktari akupea tuseme yeye ndo anaweza amua kupea muda fulani. So ukipita beyond ndo utajua yenye yanakukuta ni juu yako. Daktari?
Sasa wacha nimwambie ndugu yangu, usikuwe na mipango yoyote ambayo ati unataka kwenda ati muende mambo ya kesi kwa kotini. Wacha nikwambie hiyo mambo ambayo namalizana nayo saa hii, na najua ya kwamba hizi vitu ambazo umekuwa ukitumiwa. Nataka ndugu yangu ujitokeze kwamba uweze kurudisha hizi vitu za wenyewe, kama yeye atakubali kukochea kitu kidogo, kwa sababu alienda akijua wewe ni bwana yake. Wacha nikwambie hakuna chochote ambacho ulikuwa nayo vile yeye alitoka huku nchini.
Yaani huyu jamaa kuwa na kitu kabisa kabisa hata senti.
Nataka nikwambie ndugu yangu, wanawake siku hizi wanajituma sana kwa ajili ya kazi. Unajua wanaume siku hizi wameregea kidogo. Ndugu yangu, wacha nikwambie kwamba huyu dada amefanya bidii sana akiwa huko ng'ambo, na unajua yale ambao wanapitia huko ng'ambo, hata wewe unaangalia ni kazi ngumu ambao wanapitia, na ili aweze kupata hii pesa ni kazi ngumu. Mimi sipendi kuangalia mtu akiteseka namna hiyo na yeye mwishowe atoke bure na ameweza kuinvest pesa yake huku Kenya. Ndugu yangu, unajua unapata pesa mingi kupitia kwa hii biashara unapata pesa mingi kupitia kwa hii gari na ile ambayo umetumia kumwandika ule bibi yake ambayo unasema ameenda kidogo na aliweza kutoroka uliweza kumwachilia akapata kazi. Unajua ndugu yangu, acha nikwambie, hiyo pesa ambayo ulitumia akaweza kupata kazi hiyo kazi inaweza kuisha kwa sababu hiyo sio pesa yake.
Ya sababu unaona mwenyewe sasa anahitaji mambo yake.
Unajua mwenyewe akihitaji mambo yake, vitu zote zinarudi, kwa sababu hukutumia pesa yako huyu Bianca akaweza kupata kazi. Ulitumia pesa ya Moraa ambayo sio jasho yako. Sisi tunataka nikwambie kwamba tunataka kila mtu apate haki yake. Ndugu yangu, sasa mi nataka nikupee siku kidogo, sitakupea siku mingi kwa sababu ya muda. Nataka nikupee siku 2 ili ukaweze kurudisha vitu za wenyewe kwa sababu uko nazo.
Mbili, unajua daktari umeamua kulingana na vile ameona, daktari ameangalia akaona. So unajua mi nacheka tu sababu jamaa, mi nakuhurumia sababu umejikuna hapa juzi tu umejikuna, lakini umesahau. So daktari amesema, daktari mwambie tena asikie, ndio huyo ako hapa, isikuwe ati ni mimi namwambia.
Ndugu yangu, nataka nikuambie kwamba hii kazi ambayo tunafanya sisi hatuko hapa kwa sababu ya kunyanyaza mtu bure. Sisi tuko hapa kila mtu apate haki yake. Na ndugu yangu, nataka ukubaliane na mimi kwamba hauna chochote. Wakati ulikuwa umeachwa na huyu dada akakwambia anaenda kufanya kazi, haukuwa na chochote. Na vile yako huko amekupanga, amekuwa akikwambia mfanye hii, wewe unafanya kinyume. Na nataka nikwambie hiyo siku ambayo nimekupea, nataka umrudishie vitu zake zote. Yeye najua ya kwamba ile yote ambayo ulikuwa umepanga, hata hiyo pete ambayo ulikuwa umeleta, nataka nikwambie ndugu yangu, inaweza kurudia sasa. Kwa sababu unajua sisi hatutaki mtu unatesa mtu ametumia pesa yake na unataka kumnyanyasa kupitia kishetani.
Sababu
Hatutakubali ndugu yangu.
Sasa daktari, nilikuwa nataka urudie kumwambia umempea siku ngapi ndiye asikie vizuri, asikuje kuambia kwamba sikuambiwa, sikuwa najua.
Lakini hizo siku zinakuwa mingi hapo.
Wacha nikwambie, mimi ndiyo ambayo najua vile napanga mambo yangu. Mimi nimempea siku 2 peke yake akaweza kurudisha hizo vitu, kwa maana sisi tuko na kazi mingi ambayo tunafanya.
Okay, sawa. Benja, nadhani umesikia daktari amesemaje, umepegwa siku 2 alafu uweze kurudisha mali ya Moraa. Umesikia?
Umesikia?
Umesikia? Siku ngapi? Kwanza hizo siku ni mingi. Siku ngapi umepewa? 2.
Siku 2 ujikakamue ukuje na kila kitu tafadhali.
Sasa nisikie nini zingine unaniambia hapo.
So guys, in the meantime, endelea kusubscribe, like, kushare, kucomment tukingoja Benja arudishe mali ya Moraa. Peace.